Rais Rigathi Gachagua amewakosoa viongozi wa Mlima Kenya kwa kujihusisha na siasa duni na kushindwa kuzingatia utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Rigathi, ambaye alihudhuria ibada ya kanisa kaunti ya Kiambu, amewataka viongozi wa Mlima Kenya kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuzingatia kuwafanyia kazi wananchi.
Akizungumza katika kanisa ya ACK St Mark's kaunti ya Kiambu, Naibu Rais Rigathi Gachagua alieleza wasiwasi wake kuhusu mizozo ya uongozi inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo ya Kiambu, akisema wanaoendesha siasa za chuki wanaenda kinyume na ajenda ya mrengo wa Kenya Kwanza.
I learned great lessons in this great county of Kiambu. So it pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. It is this county that gave us the highest number of votes in the Mount Kenya region. And this county has every right to benefit from the government of President William Ruto. Lakini hiyo maendeleo haitapatikana kama viongozi tutaingia kupigana na kurubana.
Naibu Rais anawataka viongozi kuzingatia masuala ya maendeleo na uchumi wa eneo hilo badala ya kujihusisha na siasa zisizo na manufaa, akisema kuwa mkutano mwingine na viongozi wote utapangwa ili kukabiliana na utofauti unaoshuhudiwa kati yao.
Let all leaders focus on service delivery. That is what Kenyans expect from us. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county.
Kuhusu hali ya mafuriko nchini, Naibu Rais alitoa wito kwa Wakenya wakuwe waangalifu na kukiri kuwa mkutano wa dharura kati ya IBEC na serikali utafanyika kesho saa 3 ili kujadili janga la mafuriko.
Wale wako katika karibu na dams, Karimenu na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officers, those who are in danger na wanakataa kusonga, wale kichwa ngumu, tutawasongesha kwa sababu serikali iko na jukumu la kuchunga maisha na mali. Tomorrow I have IBEC, Governor Wamatangi and all other governors, we want you to come. Tukubaliane ile county ambaye imelemewa na mafuriko, we tupeane priority of disbursement of funds for emergency to you.
Nina Monica, Runinga ya TV47, Nairobi.